Ah, mimi niko poa mwanangu.
Mwanangu, hiyo leo umepanga vipi?
We, hiyo holiday asikwambie mtu. Holiday mimi naenda zangu Bongo.
Waenda kufanya nini Bongo mwanangu?
Bongo.
Eh.
Ah. Yaani holiday hii mimi nakwambia ndani ya Bongo.
Eh.
Ah, hautoamini jambo.
Eh.
Wewe si umesikia kwamba hii serikali jinsi ilivyosema kwamba sisi mabawabu.
Ma, eh.
Wasikia kwamba tumeongezwa mishahara?
Mnasikia ma security officer mmeongezwa mshahara 30,000 zote.
Eh, sasa niambie mimi 30,000 mimi nafanyia nini? Sisi tushazoea kule 3,000, 4,000 mpaka 5,000. Sasa hivi una mtu unapewa 30,000, mimi nitaifanyia nini mimi?
Mwanangu, kweli hizo waweza enda Bongo mwanangu. Sasa Bongo utafikaje wewe, utapita na wapi?
Ah, hizo ndio Bongo. Ah, mwanangu Bongo si unapita na hapa hapa chochoro tu, napasua tu chochoro hapa. Na hapo wewe nishaingia kwa Samia mimi.
Sasa niambie kisa na maana waenda nini? Waenda Bongo sasa.
Ah, mimi nataka nikamshauri yule mama Samia.
Eh.
Nataka nikakae naye nimshauri kwa sababu unajua kule nasikia wanawake wao wanalalamika sana kwamba eti wanaume wao kule ni chips mayai.
Eh. Eh. Wapi hapo? Wapi hapo?
Si hapo Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Sasa mimi nataka nikamshauri kitu kimoja.
Eh.
Nataka aniuzie ile Kigamboni, kile yani ule mji wao wa Kigamboni aniuzie mimi.
Eh. Akuzie na 30,000.
Ah, hiyo ni pesa nyingi bado zitabaki chenchi hapo. Hapo yani bado yani unajua naweza nunua ile Kigamboni nikainunua Dar es Salaam nzima na bado hata nikanunua ule mji wao, yani ile si niseme ile miji yao yote ile ambayo miji mikubwa ile ambayo mpaka Dodoma kote ile bado naweza kununua.
Eh. Eh. Eh.
Lakini mimi nataka ile Kigamboni tu peke yake.
Mwanangu, ile wazo nzuri sana, wazo nzuri sana.
Sasa unajua mimi nataka nunua Kigamboni kwa sababu gani?
Eh.
Kwa sababu si nimekuambia wanasema wanaume wao ni chips mayai kule Dar es Salaam.
Chips mayai hivyo sasa wewe watoka hapa. Wao ni chips mayai wanawani.
Mimi si mlaji wa sima.
Eh. Sasa wewe ni kachumbari waenda kule kwa.
Mimi nakula sima miogo. Ah, kachumbari ni wao chips mayai. Unajua chips mayai ndio inakuwa na kachumbari.
Eh. Eh.
Lakini sisi tukishakula sima yangu ya nguvu na yale sisi tunaita mabenda, bamia, ushapiga vile pale unajua vitu vinasimama sawa sawa.
Eh. Mapenda. Eh. Eh. Na ile sima kisiagi, si ndio?
Ile hatuponde sisi. Sasa nikishapiga ile sima pale ndio nikishanunua ile Kigamboni.
Eh. Eh.
Sasa mimi nitakuwa mwekezaji pale Tanzania.
Mwekezaji yani, niambie utawekeza vipi sasa?
Si nishakwambia kwamba wanasema wanaume wao ni chips mayai.
Eh.
Mimi nikishainunua, mimi pale nawekeza, yani mimi nakuwa sasa nazalisha watoto.
Eh. Mwanangu, ile wazo nzuri sana wasichana warembo nakwambia.
Unajua ile Dar es Salaam ina wanawake wazuri sana. Warembo warembo wenye kujichubua.
Eh.
Yaani utapata mtu mweusi.
Samantha.
Lakini ile weusi huo ni kwenye kucha peke yake.
Eh. Eh.
Ile mwenye mweupe.
Mwanangu, pia na mimi nitafanya mpango, tutaenda na wewe mwanangu.
Ah, unakwambia
Ama niende niuze kashamba kangu kwa nyumbani bara kule.
ukiuza shamba wewe wale watakuua kwa sababu
Kwa nini hata mimi nauze, naenda niuze hata mimi nipate. Sasa mimi nauza 60,000, hata mimi naenda kule sasa.
we 60,000. Ah, sasa 60,000 wewe wataka kununua Tanzania nzima sasa.
Hata mimi niende huko sasa. Sasa hata mimi sasa mimi nataka kununua yote, nitaongea na Suluhu nimwambie, pia mimi nataka mji wangu hapo pia, hiyo biashara ni pia kuwekeza bwana.
Ehe. Lakini usiwekeze upande wa watoto, upande wa watoto niachie mimi.
Hivyo kwani wewe una utamu peke yako?